Mwenyekiti, wiki kadhaa zilizopita Mheshimiwa Waziri alisema wakulima hawapaswi kuwa na EFD machines. Naomba tamko la meneja wa TRA linasemaje kuhusiana na swala hili?
Waziri ameshalieleza vizuri sana juzi bungeni, waziri wa kilimo, naona wote mlimuona, akalieleza kwa uchungu, kwa msisitizo na mkazo mkubwa sana. Serikali inaendelea kulichakata. Maelekezo yatapotoka, mimi mkuu wenu wa mkoa na wakuu wa mikoa wote Mbeya na Rukwa na mikoa mingine watayapata. Kazi yetu itakuwa ya kuyasimamia. Kwa kweli hata mimi sio muumini wa hilo. Kuna maeneo mkulima analima mahindi yake, amechukua mkopo benki, amelima eka 200. Baada ya kulima eka 200 ameuza ule mkopo, anatakiwa kuulipa kwa miezi 12 au miezi 10 au miezi 24. Yeye kauza mara moja mahindi yake, ile hela imeingizwa kwenye akaunti, lakini huku ana duka, wanasema tuambie na hizi hela ziliingia huku za nini? Ha, si jamani, duka si umekadiria? Nimepata watu wawili, lakini sio wa mkoa huu, ndio maana wala sikuelekezei wewe. Duka ni kitu kingine, akaunti yangu mimi ni moja, mkopo mliona uliingia, nimeupeleka wapi? Nimenunua mbolea mnaona, nimenunua pembejeo mnaona. Sasa nimeziacha zilipe deni, halafu mimi nibakie na faida. Nasema tunafanya ukaguzi wa kina ili tukuchaji kodi kutokana na hela iliyoko kwenye akaunti. Hiyo sio sawa, kwa sababu huyu hii hela hapa hata faida yake si ajabu haitoshi hata 5% ya hela yote aliyolipwa au 10%. Ukiichaji ile hela ambayo ni mtaji wake wa kilimo kijacho au ni return, ni marejesho ya benki, hatumtendei haki mfanya mkulima huyu. Huyu ni mkulima. Tuangalie biashara yake, mzunguko wa biashara na tuchaji kutokana na biashara yake. Tusiingize vitu vingine kwa sababu tu tumekuta hela kwenye